Jamani.
Mwenzangu we.
Yeye nina suruali, sidhani kama itanitosha. Ona kiuno. Aya, geukia huko nibadilishe nguo.
Kwani huwezi kubadilisha nguo mbele yangu?
Eh.
Sasa nakuwa kama nimetekwa getoni kwangu. Yaani hapo bado kuweka tu mikono kichwani. Nipo chini ya ulinzi.
Tayari.
Safi. Kama muuza vocha.
Nimependeza tu. Ah, mimi nilipata miwani bana. Hapa je naonekanaje?
Fresh tu.
Toba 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 toba, la haula. Hii? Umekuwa Michael Jackson? Kwa mnatumana, amekutuma. Hii? Hii binadamu gani hii ya Rabbi? Na umenigongea mavazi ya kitengo. Kwa amekwambia kama mtafute Cheusi, mwambie namkamata. Wewe mimi hamwezi kunikamata hadi kivyovyote vile. Yaani nyewe mtabaki kunitazama mimi tu hivi. Yaani kivyovyote vile hata kama mje na darubini vipi, hamwezi kuniona. Badilishaneni mavazi, awe kavaa hata boxer zake. Ila mimi huwezi kuja kunikamata, never forget out now. Mimi ni huyu, nyinyi mpo watano Mnaungana, zidini kwa makundi yenu yoyote mnayofahamu nyie. Ila mimi peke yangu hamwezi kunikamata. Naiweza sheria, naijua sheria. Sheria inasema kumtishia mtu ni makosa kisheria, kifungo chake ni miaka 30 au faini milioni 30. Si umeelewa? Kwa hiyo kama mnazidi kunitishia, mtaenda jela miaka 30 na mtatoa faini milioni ngapi? Milioni 30. Si umeelewa? Halafu hiyo miwani nimeimuona kaivaa kitengo, halafu na wewe sasa hivi nakuona umeivaa na hilo koti mmelivaa, kwani hiyo miwani mmeweka nini? Hiyo miwani mmeweka nini? Naomba mniambie, au lengo lenu mje mniue macho na hiyo miwani? Nawaambieni sasa, hamniwezi kisheria, hamniwezi kiuchawi, hamniwezi kwa kutafuta tafuta kama panyabuku. Mimi sio panyabuku, sijatokea Makondeni. Mimi nimetokea Tabora baba. Unanijua, unanisikia? Nenda kaulize watu watakwambia Kabuzo Shilole anajua ili ligi yangu mimi iko vipi. Si umeelewa?
Lakini mimi sielewi Cheusi unaongelea nini, ndio maana nakushangaa tu.
Unashangaa, unanitega. Yaani unanivuta, unanitia kwa pumba. Mimi sio kuku mdondo. Mimi kuku wa kienyeji, wewe huwezi kunitia kwa pumba. Si umeelewa? Usijifanye hujui kinachoendelea. Eti kitengo sababu, eti sijui 400,000 nimetoa polisi. Yule kitengo vipi yule? Anachukuliaje kwani? Kwa nini mizoba eh? Nenda kampe taarifa kwamba hivi hiyo 400,000 yake simlipi hata shilingi 10. Si umeelewa? Yaani mpaka sasa hivi ninavyokuambia, kwanza sasa hivi nina mpango, naenda kuiandika maneno ya sheria yote kwenye daftari yote naandika, nayaorodhesha ili mjue kabisa nyinyi na ligi yenu nyinyi hamniwezi.
Mbafu. Unanivalia mavazi ya kina Arnold Schwarzenegger.
Ila huyu usikute chizi.
Kuanzia kesho nitakuwa siendi kazini. Nitakuwa nafuatilia kazi zangu tu kama zamani. Najua umekasirika, lakini mimi hapo sina makosa. Yaani hata kama ni ndugu yangu sawa, lakini mimi siwezi kumtazama tu eti anashinda na wewe hapa kutwa nzima, alafu niangalie tu niliziki. Kwa kifupi, mambo hayo anaweza wazungu na mimi uzungu hata sina. Na kama ndugu yangu tu simwamini. Haya, nawezaje kumwamini jirani ambaye nimekutana naye tu hapa, mpangaji mwenzangu, tunalipia wote kodi? Yaani siwezi kumwamini. Tatizo lako wewe, unaona mimi naongea sana. Ila dadi, siku nikija kuufunga huu mdomo wangu utanikumbuka sana.
Hivi Jojo, huoni kama kuna namna unadhalilisha? Huoni unanitia aibu mbele za watu? Tumehamia juzi tu, tayari mtaa mzima wameshatujua sisi wakina nani. Huoni aibu?
Sasa hapo ukisema nakudhalilisha unakosea. Maana kama ungekuwa unajijua wewe ni mwanaume wa mtu, wala usingekubali kupikiwa chakula na mwanamke mwingine.
Na wewe kama ungekuwa unajua wewe ni mwanamke wa mtu, basi ungenipikia wewe chakula.
Ha, wewe unaumwa nini? Kwa hiyo mimi nisipopika ndo nikubali mwanamke mwingine aje kufanya ujinga hadi nyumbani kwangu?
Jojo, mimi naumwa? Mimi naumwa? Wewe kuwa makini na kauli zako. Yaani mwenyewe sina akili hata kidogo. Nina maneno mabaya kushinda hata wewe.
Kwa hiyo unakula nini?
Sijisikii kula kitu. Siko sawa. Nitakaa na njaa.
Unavuta bangi? Nilikwambia nini mimi kuhusu bangi? Si nilikwambia usivute?
Hivyo kwa akili zako, kirahisi rahisi tu mimi nitaacha kuvuta bangi. Kwa haya mambo unayofanya mtaani, aibu hata kwa majirani, nitaacha kuvuta bangi? Mimi sio mwanaume hivyo wewe.
Ah, dadi acha usalamavi bana. Usela gani wa kuvuta bangi ndani?
Nisikize wewe. Kama unajiona haupo comfortable, ingia chumbani.
Ah. Si hatusikilizani humu ndani? Asa wewe umeasha bangi? Mimi naagiza pombe. Sasa tuone kati ya bangi na pombe kipi kinalewesha.
Eti bia. Agiza hata gongo. Niambie nikuagizie kwa mangwengwe. Naogopa bia. Wewe tia uchizi uliorabika mjiga mjiga. Mimi ni chizi, yani chizi kichizi. Alafu nakunyamazia afu eti dharau. Acha nile bangi.
Niliyempenda na kumuamini leo ananitoa furaha.
Moyo wangu uko taabani, sina mtena. Maisha yangu yananichanganya, ndugu zangu wananichanganya, walimwengu wananichanganya, mapenzi nayo yananichanganya. Mission Impossible, mission, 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 mission.
Halo.
Halo Zain, mambo?
Poa, mambo?
Poa, mzima wewe?
Mimi niko poa, fresh.
Fresh. Zain,
Niambie.
hivi jibu langu vipi?
Kumekucha tena. Somwe, hebu nisikilize bwana. Mimi sio vitu vyangu wewe, sawa? Mimi mabonge mimi siwapendi. Yaani watu wanene tu mimi siwapendi, wamenikalia kushoto, Somu. Hebu niache kwanza. Na kazi sasa hivi.
We Zain wewe. Unaniambia mimi hivyo kwa sababu ya Najma au?
Yaani ukiacha tunajima. Mimi watu wanene nishakwambia siwapendi.
Sasa kwa taarifa yako, huyo Najma anayekufanya wewe unikatae mimi ni mjamzito.
Unasema?
Umenisikia?
Somu.
Nini?
Hebu rudia tena.
Nimekuambia Najma ni mjamzito.
Somu wewe. Hebu bwana, hebu acha masiala Somu. Mimi sina utani na wewe Somu.
Na mimi lini nilikutania?
Somu. Ujauzito wa nani?
Kwa hiyo mara ya mwisho ukumbuke ulichokifanya. Lile shamba ulilolimwagilia tayari limezaa matunda.
Si ni mwanafunzi lakini.
Wewe wakati unafanya ulikuwa hujui kama yule ni mwanafunzi?
Mama ya.
Kwani usichokielewa wewe hapo Zain ni nini?
Kwa hiyo anko anafahamu.
Sidhani kama anafahamu.
Somu, hebu nieleze kwa kina kwanza.
Usitake nikwambie maneno mengi. Hiyo mimba ni ya kwako. Utajua wewe sasa kama utaendelea kubaki huko huko au uje huko.
So mimi nakujaje huko, watu huko ni wakorofi sana.
Haya.
Somu.
Usinajikuta wewe mafia. Yaani wewe lazima uje na lazima nikutie kwenye mikono yangu. Mimi ndo Swaumu. Sijawahi kushindwa na kitu.
Kumbe mayai anasaidia kwa mama mjamzito eh?
Sana tu, mayai, pombe mbichi, yani sana tu.
Basi nilikuwa hata sijui mimi nilikuwa nakula chochote tu. Alafu nimekumbuka kitu Chado. Wakati nenda sokoni hivi nikakutana na Cheusi bwana. Sijui ameniogopa kutokana na nguo zako nilizozivaa. Ameanza kulopoka, sijui nini, mnanitisha wewe na Chado, sijui 400,000, miwani nilovaa, sijui namuumiza macho. Yaani haeleweki. Sijui hata umemfanya nini, sijui hata nini. Lakini pale angeniletea, yani angeniletea tu mambo yake hayaeleweki, ningempiga za kitengo.
Mwenzangu we. Konge mvunja vunja.
Anabati tu. Aliishia njiani.
Ila
Hivi nikionja chumvi si nitatapika hapa?
au ukitapika ndo utaonja. Hii kwa unaanza kuweka nani hiyo kabla ya mayai?
Mimi ndo ninavyojua hivyo, na unaelewa jana.
Hapo si unaanza kwanza kuweka mafuta ndo weke ya nani hayo. Machips.
Sija hata kupika chips yai mwenzi. Hujaniharibu bure hapa.
Sasa hiyo flampeni ambayo imekaa kalio moja.
Si haina kitu bado.
Ah, wewe naye mwanangu kwenye kupika wewe unazingua sasa. Weka vizuri. Inalipuka hii.
Usiseme hivyo utalipuka kweli.
Acha mambo yako ya kijinga, nyumba ya watu ilipuke hapa afu tupate shida sasa. Punguza. Aona acha. Check check. Ngoja. Ila kwa hivi sasa. Taratibu. Natimba umenatimba mafuta mengi. Utakuwa mnene sasa hivi.
Nirudisha.
Haya yanatosha. Wewe mwa mengi mengi. Taratibu mama wewe, taratibu. Ngoja. Watakuweka, subiri kwanza sasa hapo. Hata mafuta hajapata moto. Utakuwa mabichi ya.
Mimi sijawahi kupika chips yai.
Ah, twende. Twende kazi. Mbona kinakaa sasa?
Kina uzito tayari mwenyewe.
Ankali? Ndio, niambie. Ah, kama kalambwanda tu. Eh, ndio. Eh? Mbona mimi hilo swala sijasikia kabisa huko. Wewe kwamba yule binti ulioambiwa kwamba umelala naye ana mimba sasa hivi? Mimi hizo habari sijapata. Eh. Ah. Anko ameanzisha lengine jipya, yani kunazidi kuwa kupya. Yaani ndio kupya. Ah. Aya, sasa wewe umeamua vipi? Uje huku ama inakuwaje sasa? Aya. Mimi si mama yako. Ngoja basi nilifuatilie ili nijue kama ni kweli ama kuna janja janja yoyote hapo. Maana ile pingi pingi lenyewe tu bado haijasadikika hivyo mjomba. Sitaki kusimulia mimi. Basi sawa. Haya. Yaliyomo yamo. Na sasa tumo. Huyu anko.
Bwana. Chips. Chips zenyewe zimekuwa nyeusi kama nani? Kama nyeusi.
Ndio.
Leta sahani sasa tunahitaji hapo. Leta sahani. Sasa ndo sahani mzee.
Sahani una sahani sasa humu ndani huko.
Shikilia hapo. Safi. Sasa sinige kwa wapi? Ngoja niweke huko.
Eh. Mpaka uniongoze uliziki.
Hujanawa unakula. Una nani? Una ugonjwa unaitwa pox. Pox? Ule unaitwa pox?
Sijui.
Ule mtu anatoka nani hivi bakteria?
Sijui.
Mpox si nini si?
Nimetaka kusuuza hiki hapa nikanaa kabisa.
Oh.
Wewe auli.
Sasa hivi sinamaliza hii. Kwa tamu.
Nzuri, najua kupika mbona.
Nikusaidia, unapika kama unaunguza takataka, moto mkubwa. Kama unataka nani kuchoma taka.
Hamna. Yaani huwezi amini nina miezi kama mitatu sijala chips yai. Ndio kwanza leo. Halafu namuona yule Saumu yule hajui hata kupika. Yaani hata mchuzi tu na viazi hawezi mwenzio. Si mwana shape mzuri lakini kupika hajui. Bora hata angu mimi sina shape lakini kupika najua.
Kama somo shape kama Shilole. Sina shape kabisa wapishi yule.
Mara ya mwisho kula chips yai ile siku ambayo tukaenda kule mgawani mpaka ukaona hela unaniambia tukimbie. Ile ndio siku ya mwisho. Lakini siku zote ni ugali uji kwa Mangwengo. Toka ondoke kaka nikaenda kwa Mangwengo tunakula tu uji.
Kwa sababu bwana ana kazi, anachezesha michezo. Kijumbe anakata 2000. Ndio hiyo hela hiyo ampe Ngwengwe aende shule. Hiyo hela ale yeye anipe mimi, kwa anapenda tu uji au ugali.
Mamake ana kazi? Kwani mama Ngwengwe mpenzi wake nani?
Ana mahusiano yule.
Mama Ngwengwe ana mwanaume anaishi vipi? Ukute usiku anawavusha, mchana ajifanya kama kijumbe hivi. Ana mambo ya mapenzi mapenzi.
Sasa mimi ndo nashinda pale kutwa nzima, sijamuona hata mwanaume. Basi siku ambayo kaka dada anaondoka, mwanamke wake kaja kumfuata. Jojo. Amekuja pale amechukua mizigo yao. Mimi narudi sasa niko kwa Mwangwengwe, narudi nakutana nao na mizigo yao wanaondoka. Sikai tena hapa, wewe ushakuwa mtu mzima. Niliumia Chado.
Sema wewe hapo, wewe ndio lego mwanaume, afu idadi ya mwanamke.
Kakaangu ya mwanamke.
Afu wewe mwanaume.
Kwa nini?
Yaani kama Joyce, tena Joyce oo. Sababu yule pale yule wewe ndio ungekuwa mwanaume idadi ungemsaidia sana. Yule mchizi anazingua sana. Anahama nyumba kisa nini? Watu walikuwa wanaishi Mbagala huko, mabomu yanapigwa ngamba. Mtu anakimbia. Yametulia mabomu anarudi tena wale nyumbani kwake. Sasa yeye jambo dogo tu kama hadi nani nyumba. Lingemkuta kubwa sengehama nchi yule.
Hapa nikipata juisi hapa na nikaba hizi chips.
Ile hela simeisha.
Naye maisha.
Sasa juisi tunapata wapi? Tuvumilie tu.
Kanikopea dukani.
Kwamba kuingia madeni sasa hivi labda tu tufanye miujiza, mtoto wa Mungu. Tufanye miujiza itokee juisi. Yaani mwendo ni ule ule tu kubadilisha jiwe kuwa mkate.
Amen.
Vipi?
Chief.
Chef.
Nilisikia kutapika.
Unasikia sana? Nini? Chipsi.
Oh, mahaba yamenifika sana mimi, oh sana mimi, yamenikaa koni. Mbona kama joto baridi, naona mizuka imezidi, ukiwa unanifariji, nimetulizana vinono na faidi, sitokuacha